Nasikia hapa kuna kijiji ambacho kiko upinzani, kwani waombe tumpe rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu, kile kijiji tukirudishe. Mbunge wetu huyu kama tunampenda, inatakiwa jimbo la Muhambwe, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania apate wenye viti wengi wanaotokana Chama cha Mapinduzi, apate vitongoji vyote vinavyotokana Chama cha Mapinduzi, lakini hata wajumbe wa serikali za mitaa wanaotokana Chama cha Mapinduzi. Ndiyo rais wetu atampenda mbunge wetu, atasema kweli alipewa ilani lakini ametekeleza. Mpe maua yake mbunge wetu.
Kina mama, kina baba wanaenda mashambani wanalima, mazao yananyuka, wanapalilia, wafugaji wanaenda kuchunga ng'ombe kwenye mazao. Mheshimiwa Mbunge, hili naona kwenye vikao vyenu vya bunge mnajadili sana masuala ya migogoro ya wafugaji na wakulima. Kwenye vikao ninavyoviongoza kama makamu mwenyekiti, kama mwenyekiti hapo vya halmashauri, hatuna mahali pa kuzungumza tu ya namna hiyo. Ninaishia tu kuwa mwakilishi kwenda kwa fulani kumwambia kwangu kuna kero hii, kuna kero hii, lakini najua nikifikisha kwake imefika mahali penyewe. Tunaomba matumizi bora yaliyoainishwa kwenye kijiji chetu yafuatwe. Kama mtu anafuga ng'ombe akafugia eneo lililotengwa. Kama mtu analima akalime eneo lililotengwa. Lakini wakulima wanalima kwa jasho, watu wanaenda kuchunga, na ukisema unapigwa makofi. Wafugaji hawa ni makatili kuliko unavyofikiria. Mbunge, hilo lipokee kwa umuhimu wake. Hiyo ni changamoto kubwa. Lakini mheshimiwa mbunge,
Mtendaji wa kata ndio mlinzi wa amani katika hii kata, si kweli? Sasa hapawezi kuwa na amani kama wafugaji wanalisha kwenye mashamba ya wakulima. Kuna amani hapo kweli? Mtendaji wa kata tunaitafuta amani. Na kuna polisi hapa kwenye kata. Hata hao wafugaji hawako juu ya sheria. Lazima wafuate sheria. Na nilisema hapa kama wamekukataa kukubali, twende kwa mkono wa chuma. Ina maana muda umefika kwenda kwa mkono wa chuma, waondoke waende sehemu ya kufugia. Hakuna jinsi, hakuna majadiliano, tumeshapima kijiji kina matumizi bora. Kwa nini tunabishana na hili? Taomba mtendaji na polisi kata waniambie tunafanyaje, au watu wapelekwe mahali husika, waweze wapelekwe vyombo vya dola. Hakuna mtu aliyoko juu ya dola. Sawa jamani? Hilo hatuwezi kulichekea tena, muda ushaisha huu. Hatuwezi kulichekea. Watu wa mashamba anahangaika, amelima mbolea, amenunua mbolea, amenunua mbegu, amepoteza nguvu. Wewe unaenda kulishia ng'ombe wako, utampa hiyo nyama au maziwa unampa? Haiwezekani kabisa. Kwa kweli, mtendaji kata na polisi kata wa kata hii, naomba sheria ichukue mkondo wake. Wakiwashindwa waende OCD, ataleta kikosi kazi hapa. Lazima kila mtu aende sehemu yake. Hilo jambo halivumiliki kabisa.
Hizi bima za afya, sisi wengine wazee hatuna uwezo wa kutembea kutoka hapa Kiremba mpaka Kibondo. Kwa nini hizi bima za afya tupateje ili tupate huduma?
Sawa. Wewe ni tofauti na matibabu. Kikao kilichopita tulipokutanika hapa, nakumbuka yeye alichangia nguvu zake kujenga hiyo zahanati, kusomba mawe, amezeeka lakini hapati matibabu. Sijui kama mganga wa kituo yupo hapa. Kama yupo jamani, naomba alichukue hili. Na ila Magdalena linaendana na wazee wote. Serikali yetu ya Dr. Samia Suluhu Hassan jamani inawajali wazee. Ndio maana imeweka kadi maalum kwa ajili ya wazee. Na baba amesema huku ni mbali. Mimi nitamwelekeza afisa maendeleo ya jamii awafuate huku huku kijijini kuwapatia kadi zenu za wazee za matibabu. Halmashauri yetu imetoa kadi 9,000 na nyinyi mnatakiwa muwe katika wanufaika wa kupata kadi za wazee za matibabu bure.